Haiwezekani. Ah. Odi. Odi.
Kako, mimi nakwambia simu yako. Ah, hii simu yako ni sasa sasa. Hii shida yako ni ndogo sana.
Unajua hii simu yangu ni bei ghali hiyo.
Ah, Makio, mwangalie nani yako mlangoni.
Asemaje?
Mwangalie nani abisha mlangoni hapo. Hii simu yako mimi nakwambia hii simu. Sasa sasa tu hivi nakumalizia, waenda nayo.
Unanimalizia saa hii naenda nayo.
Karibu.
Sahi sahi. Karibu.
We fundi, nikikuita umbwa nimekosea.
Wanza matusi kwangu.
Fundi, sasa hii nini umenifanyia?
Nimefanya nini?
Mimi siwezi kubali hii mambo. Nilikuletea simu kama iko na shida gani?
Shida ilikuwa charging system.
Na sasa mbona ngori zote umeleta?
Ngori zipi na simu nilitengeneza?
Mimi nalala usingizi wa mnono usiku. Nastuka tili lili lili na niliset alamu ya saa 1. Sasa ni saa 10, sasa nikikuja nikiangalia napata ni simu inalia li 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 li. Ailii kama ile ya kitambo. Sasa simu inalia tu li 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 na niliset alamu ya saa 1.
Sasa wataka kumaanisha mimi sijui kutengeneza simu, hivyo ndio wajaribu kusema ama?
Sasa umenifanya ngori zote, ukachukua speaker, nilikuletea simu kama iko na shida ya charging system. Wewe ukachukua ukatoa speaker yangu yenye ilikuwa hapa kitambo, ukaweka ya alarm. Sasa mtu akipiga simu inalia tililili, inaenda kwa M-Pesa inafuliza pesa zangu. Na nilikuwa na pesa zingine 10,000 zimeenda zote. Sasa fundi unatakaje na sijakulipa?
Unaona sasa kaka wajaribu kuniharibia kazi yangu. Wewe unataka kuniambia mimi sijui kutengeneza simu wewe?
10,000 imeenda fundi. Sasa huyu ni nini nilikuleta kama ilikuwa na charging system?
Hebu ngoja.
Eh?
Tulia tulia kaka.
Alikufanyia nini?
Tulia, huyu achana nayo.
Nilileta simu yangu, mtu anitengezee. Ilikuwa ni shida ya charging system. Nikileta hapa, huyu mtu ameng'oa speaker zote. Ameweka speaker ya alarm.
Ama ndio ananifanyia hapa?
Ninaweza kuwa chunguza vizuri, angalia.
Hebu nifungie simu kwanza bana.
Mimi nakwambia mimi ndo fundi huko hivi. Usimsikize huyu. Simu yake nilitengeneza vizuri.
Hebu funga simu kwanza.
Mfunge mtu simu yake aende. Juu hiyo ndio kitu amenifanyia.
Fundi, mimi nakwambia mimi fundi huko hivi. Usisikize mambo ya watu.
Ah, hapana hiyo.
Mimi nakwambia huko mimi fundi huko hivi.
Hebu tulia kwanza.
Tulia bwana, huyu mtu atakumaliza.
Mimi nakwambia mimi fundi.
Angalia. Sasa mimi chenye tunasikizana, mimi simu yangu nanitengezea juu nalalanga usiku wa 444 siku hizi na nalala usiku wa manane. Siwezi kubali hiyo mambo eti silali usingizi hainipeleki.
Wewe wajua mimi natengeneza simu ngapi kwenye hii city nzima?
Nitajuaje kama unatengezea simu hivi mbovu?
Ushaisikia jina ya Nglunya wewe?
Jina ya Mlunya nini? Ndio una yangu kila ukiangu.
Ulizia ya Nglunya kila mahali utaambiwa ya Nglunya ndo fundi. Young Lunya ndo fundi wa kila mahali, yani presidents wote huko hivi wanijua, hata deputy mwenyewe Gachagua simu yake alileta juzi nimtengenezee. Wewe wamjua Gachagua? Gachagua simu yake ninayo hapa hivi kwenye hii nyumba. Ukitaka naweza kuonyesha simu ya Gachagua. Acha nikuonyeshe.
Acha hiyo, huwezi.
Kaparo. Kaparo.
Ya.
Njoo ulete ile simu ya Gachagua pale pale niliweka.
Siwezi kubali, siwezi kubali. Yaani ngori yote una
Leta ile simu ya Gachagua nionyeshe. Hawa watu wanajaribu kunifunza kazi hawa.
Na uliweka hapa kweli? Uliweka wapi? Uliweka wapi?
Niliweka pale hivyo pale nyuma ya TV.
Ah, ondoa hiyo.
Huyu Gachagua huyu yajaribu kunifundisha kazi na mimi natengeneza simu ya Gachagua. Hii hapa ni simu ya Gachagua. Ona, mimi najua kazi. Hii ni simu ya Gachagua kaleta nitengeneze simu ya Gachagua.
Nikuulize kitu moja kaka. Kama mtu anatengeza simu ya Gachagua, inaweza kuwaje mtu amletee simu ndogo? At least Gachagua ana simu nyingine. Mtu alete simu hii charging system. Tena nangoa tena speaker. Anaweka tena speaker za alarm, hata aweke speaker nini?
Na kiaje anatengeza simu ya Gachagua na hiyo amemshinda hiyo.
Sijang'oa speaker. Hii ni experience, nimeweka experience nyingi kwa hii simu yako.
Experience nini na tulili? Wewe shika hii simu utatengeza.
Wewe fikiria.
Mimi sitaki story mingi na sikulipi. Mimi sikulipi.
We kaka.
Yaani mimi sikulipi na usinini.
Mimi natengeneza simu ya watu wakubwa wakubwa, wewe leta hii. Mimi nimeweka experience nyingi kwa hii simu yako alafu waleta mchezo.
Sasa mbona simu yangu iko tululu? Wewe tengeza hiyo simu tutaonana wewe. Sitaki kupala na wewe. Ala.
Usimsikize yule. Mimi nakwambia mimi hapa hivi uone hii simu, simu ya Gachagua hii. Alileta juzi kamtengenezea. Sasa nangoja pesa.
Sasa nikuulize. Gachagua anaweza tumia Neon Ray. Unadanganya bana. Gachagua anaweza Neon Ray, angalia basi Neon kaka ama sijui kusoma.
Hii
Si ndio ni Neon Ray.
Ni
Deputy President anaweza tumia hii. Si unaona hata ni Neon Ray. Ni Neon Ray. Deputy President mtu mzima anatumia Neon Ray.
mimi nakwambia hii ni Andre, hii ni ile simu yani ya kujaza mfuko yake.
Wacha kutuchocha. Na kama ni Gachagua basi yako cheap sana. Na unitengeze simu yangu, sitaki ufala.
Watu wa siku hizi yani ukiwafanyia mema wanalipa hivyo na mabaya. Hii simu ya mimi nakwambia nina experience hapa.
Yenyewe kama unaweza tengeneza simu ya Gachagua.
Hii simu. Hii simu yake mimi naweka experience nyingi namtengenezea. Sasa hiyo haja kuteta.
Ah.
Natengeneza simu watu wakubwa wakubwa. Mimi acha utaona hiyo yako. Leta kwanza nimalize hiyo yako.
Sasa hii yangu kama unatengeneza hiyo basi nitengenezee.
Usimsikize yule, mimi acha nikumalizie hii yako. Hii yako si umesema shida ni hii betri haicharge charge vizuri.
Hiyo.
Acha nikushughulikie hapa hivi haraka haraka.
Ama huo kaka anadanganya huo.
Ah, wewe mimi nakwambia usiwahi sikiza mambo. Unajua kuna watu huku hivi wanataka kuharibia watu kazi.
Eh.
Yaani kuna watu wapendi kuona watu ile wanafanikiwa kimaisha.
Eh.
Sasa mtu akimwona, oh, ah, yule afanikiwa, yule yule, wanaanza kuleta mambo mengi.
Yule amekorogeka yule.
Wanaanza oh, yule hajui kutengeneza, mambo mengi tu, hataisaidia.
Mm.
Simu yako tu ni shida kidogo.
Mm.
Uko tayari.
Maliza niende zangu mimi.
Kumalizie. Jua mimi huku hivi napenda kufanya kazi. Kazi. Ni simu yako hivi sasa hii.
Mm.
Mimi hata leo nimekutengenezea simu yako bure.
Bure.
Bure. Yule yani yanidhalilisha yani mimi.
Eh.
Fundi mimi ya Mlunya sijui.
Eh.
Mimi leo nakutengenezea leo.
Eh.
Nitaambia watu mimi najua. Oa Makio, msindikize huyu mgeni hapo hivyo.
Basi asante fundi.
Sawa sawa.
Alafu muangalie nani huyo abisha pale hivyo.
Asante sana. Asante kaka.
Asante, karibu karibu karibu. Yaani mimi mtu anidhalilisha.
Yule customer wako tu. Yule mzee amerudi tena.
Unacheka nini?
Wewe ni fundi mzuri mwanangu, hebu gota. Yenyewe kama fundi za tengeneza simu ya Gachagua, haki ya Mungu mimi sikuwa na akili. Nimeenda pale nje we. Kafikiria yenyewe kama unaweza tengeneza simu ya president. Kaka sunisikize, mbona naongea peke yangu? Kwani mimi ni kunguru?
Umenidhalilisha sana wewe.
Ama siku hizi mimi ni kasuku?
Wajua mimi natengeneza simu ngapi? Simu ya Gachagua mimi natengeneza, wananiambia mimi sijui kutengeneza simu.
Sasa kaka ndio hivi nimekuja nimelewa bana kaka. Kwani mimi siku hizi ni kasuku ama mimi ndo chiriku? Susikize. Sasa kaka, nimeelewa bana. Hii simu yangu ni kama ulibadilisha. Sidhani kama ni ile simu. Sasa fanya hivi. Nitengezee hiyo simu, mimi nitakuja saa 6, sawa?
Hivyo ndio vile ungeongea sasa. Hivyo ndio ungesema, yani mambo ingekuwa rahisi. Umeniaibisha kwa mgeni wangu hapa hivi, nimekuja kumtengenezea simu ukaniaibisha.
Sasa usinibalie wapi, usifanye kubadilisha simu. Kubadilisha simu ya nini bana? Wewe tulia basi, fanya hivi. Nitakuja nichukue saa 6, sawa?
Siwaze enda kutengenezea.
Ah, sawa.
Fresh. Wakio.
Yeah.
Kuna chakula huko ndani?
Bado sijapika, nataka nipike.
Haya. Nenda ufanye mambo yako. Ah, watu.